Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi naitwa Hamza Marishi, ni hakimu mkazi ambaye ninahudumu kwa sasa hivi katika kitengo cha kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania. Kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania kimeanzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022 kwa malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza kuisaidia mahakama katika utendaji wa shughuli zake, lakini lengo la pili kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuwasilisha mirejesho mbalimbali ambayo inahusika na huduma za kimahakama. Kituo hiki kimeanzishwa kwa ajili ya kutekeleza nguzo ya kwanza na ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama. Kama ambavyo inafahamika, mpango mkakati wa mahakama sasa hivi unaishia mwaka huu wa 2025, na nguzo ya kwanza ya mpango mkakati huo inataka kuanzishwa kituo cha msaada wa huduma kwa wateja, na mpango mkakati, nguzo ya tatu ya mpango mkakati huo inataka mahakama kuweza kuboresha huduma zake kwa maana ya kwamba kujumuisha wananchi katika maboresho ya kimahakama, na ndio maana tunapokea maoni ambayo mahakama inafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha huduma zinazotolewa kwa wananchi. Lakini pia nguzo hiyo ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama inataka ushirikishwaji, inataka kuwepo na ushirikishwaji baina ya wadau wa mahakama na mahakama yenyewe. Ndiyo sasa tunapokea maoni ya wananchi kwa ajili ya kuboresha huduma zake, kama ambavyo mmekuwa mkiona mahakama imeboresha miundombinu ya kimahakama na vile vile imeboresha utoaji haki kwa njia ya tehama. Yote haya ni kwa sababu ya mirejesho ambayo inapokea kutoka kwa wananchi. Lakini vile vile kituo cha huduma kwa mteja mahakama kinapokea mirejesho ya aina nne. Mrejesho wa kwanza ni malalamiko, maoni, mapendekezo na maulizo. Na njia inayotumika kupokea mirejesho hiyo inaweza ikawa ni barua pepe, inaweza ikawa ni jumbe za simu, lakini njia inayotumika zaidi ni kwa wananchi kupiga simu yetu ya bure ambayo inapatikana muda wote na siku zote za wiki bila kujali sikukuu au siku za kazi. Simu hiyo inapigwa na wananchi kama nilivyosema ni bure kabisa, hata kama hauna salio unafikia watoa huduma wetu na wanakuhudumia kwa wakati wote. Hivyo basi ni njia nyingine ya kurahisisha huduma zetu tunazozitoa kwa wateja wetu ili waweze kutufikia kwa urahisi. Na tunapopokea mirejesho huwa tunaichakata. Tukishapata majibu, mwananchi naye anapewa mrejesho kuhusiana na kile ambacho atakuwa amekiwakilisha. Na mchakato ambao tunaufanya unatumia mfumo wa kisasa kabisa unaotambulika kama Convox, na mfumo huo umefungwa application ya call center, na application hiyo inasaidia kuhifadhi taarifa zote za wateja wetu kuanzia wanapowasilisha mrejesho, mrejesho unaposhughulikiwa na mpaka pale nao wanapopata majibu. Na vile vile mfumo huo unawasaidia hata viongozi wa mahakama kufuatilia shughuli zetu popote wanapokuwa, na wanaelewa kinachoendelea katika kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania. Na tukiangalia mfumo huo kama unavyoonekana kwenye skrini yetu hapo, kwa mfano tukitaka kujua sasa hivi ni watu wa huduma wangapi wako hewani, mfumo unatuonyesha pale kuna majina mawili ya Bi Eveta Everest na unatuonyesha kuna afisa anaitwa Gladness Godwin. Hawa sasa hivi wako hewani na muda wote ukiwapigia simu unawapata, wanakuhudumia na unakuwa umeridhika na huduma hiyo. Lakini vile vile tukiangalia kwenye dashboard yetu pale tunaona hata takwimu zinavyoonekana za namna ambavyo mirejesho inashughulikiwa. Tukiangalia pale kuna asilimia zinaonekana, simu ngapi zimepokelewa na waliopokea simu hizo ni akina nani. Tukitoka hapo tunakuja pale kuna ACD. ACD ni Automatic Call Distribution. Hii ACD inasaidia kuonyesha watoa huduma wetu ambao wako kazini. Hapa tuna watoa huduma 12, lakini mfumo huu una uwezo wa kutumia watoa huduma mpaka 30 kwa wakati mmoja. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwa kutumia namba yetu ya bure ya 0800750247, basi wananchi 30 kwa wakati mmoja wanaweza kupiga simu wakasikilizwa na wakahudumiwa 30 kwa wakati mmoja kwa namba hiyo ya bure. Ile namba ya awali, maana kabla hii tulikuwa tuna namba ya awali ambayo sasa hivi yenyewe inatumika tu kwenye WhatsApp na kwenye kupokea jumbe za simu ambayo ilikuwa ni 0752500400, lakini namba hiyo sasa hivi haitumiki kwenye kupiga simu. Namba ile haitumiki kwenye kupiga simu kwa sababu ilikuwa inahudumia mtu mmoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama mwananchi mwingine akipiga simu ilimhitaji asubiri kwenye foleni, huyu aliyetangulia ahudumiwe, ndipo anayepiga naye ahudumiwe. Lakini kwa namba hii ya bure ya 0800750247 wananchi 30 wanaweza kupiga kwa wakati mmoja na wakahudumiwa kwa wakati mmoja bila shida yoyote. Lakini kwa kuwa hatujaweza kufikia hiyo namba ya watu 30, watu wa huduma 30 kuhudumia kwa wakati mmoja, tuna watu wa huduma 12 kwa sasa hivi. Lakini kadri mahitaji yetu yatakavyokuwa yanaongezeka, ndipo sasa hiyo namba ya watu wa huduma itakwenda mpaka 30. La ndio maana tunaomba sana waandishi wa habari na wadau wa mahakama waweze kutangaza namba hii ya bure ili wananchi waweze kutumia kama fursa ya kuweza kuwasilisha mirejesho na kuhudumiwa bila shida yoyote na kupata majibu. Katika kituo cha huduma kwa mteja Mahakama Tanzania, au maafisa unaoona 12 kama wanavyoonekana hapo kwenye skrini ni maafisa ambao wana taaluma za aina tofauti tofauti. Hapo tuna mahakimu ambao ni wanasheria, tuna maafisa rasilimali watu ambao pia ni maafisa wanapokea mirejesho, na tuna maafisa wa TEHAMA. Ni kwa nini kuna mchanganyiko huo wa watoa huduma katika taaluma tofauti? Ni kwa sababu pia tunapokea mirejesho inayogusa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukipata mrejesho unaohusiana na masuala ya kisheria au uendeshaji wa mashauri ya kimahakama, tuna mahakimu ambao ni wanasheria, wanakuwa ni watu sahihi wa kutoa majibu sahihi kwa wananchi ambao wanapiga simu. Kama ni swala ambalo linahusiana na masuala ya kiutumishi, labda ni mtumishi fulani wa mahakama amefanya jambo ambalo linakiuka maadili ya kiutumishi, tuna maafisa utumishi ambao ndo watapokea mrejesho huo, watauchakata na mwananchi kupata mrejesho kuhusiana na hicho alichowasilisha. Lakini vile vile kama unavyofahamu, mahakama imeboresha huduma zake sasa hivi, nyingi zinaendeshwa kwa njia ya TEHAMA, na hata sisi wenyewe kama unavyoona tunatumia mfumo nao ni sehemu ya TEHAMA. Kwa hiyo ikitokea mrejesho unaowasilishwa unahusika na masuala ya TEHAMA au ni changamoto inayogusa masuala ya TEHAMA, tuna maafisa TEHAMA hapa pia ambao watapokea mrejesho huo, watauchakata na hatimaye mwananchi atapata jibu sahihi kuhusiana na hicho alichokiwasilisha. Vile vile ukiangalia huu mfumo una sehemu inayoitwa Agent Analysis Report. Hii ni sehemu ya kuchakata ripoti zetu tunazowasilisha. Ukiangalia kwenye hii sehemu kuna maeneo kadhaa, mojawapo ni masuala ya custom performance, tuna masuala ya weekly login, tuna masuala ya daily performance na masuala ya weekly performance. Hii inasaidia sio sisi tu ambao tuko kwenye kituo cha huduma kwa mteja kuweza kujua kile kinachofanyika kwa wakati wote, lakini pia inasaidia hata viongozi wetu kufuatilia kile kinachofanyika kwenye kituo cha huduma kwa mteja na wao kupata taarifa muda wote wanapohitaji, kwa sababu hii iko kwenye mfumo na wao wanaweza kuingia katika huu mfumo. Lakini vile vile tuna sehemu ya social media analysis report. Hizi ni ripoti ambazo zinahusiana na mirejesho tunayopokea kupitia hizi social media, mitandao ya kijamii. Inaweza ikawa ni WhatsApp au inaweza ikawa ni email. Kwa hiyo mfumo pia unatusaidia kuchakata hizo taarifa au hiyo mirejesho na hatimaye mwananchi kupata majibu ya kile alichokiwasilisha. Lakini vile vile tuna call traffic analysis report. Tukitaka kujua simu zilizopigwa ni simu ngapi, waliopiga ni wakina nani, na hizo simu waliozishughulikia ni wakina nani, na hata sauti zile ambazo ni za wapiga simu au sisi ambao tunawajibu zinarekodiwa na huu mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo tukitaka kureview, kurejea maongezi baina ya wateja wanaotupigia simu na sisi ambao tunawajibu, tunakwenda hii sehemu tunawajibu, au kama ni viongozi wetu wanataka pia kujua Wananchi wetu au wateja wetu wa mahakama walipopiga simu waliongea kitu gani, na sisi tunaowahudumia tuliwajibu vipi. Viongozi wetu wanapata majibu moja kwa moja katika hii sehemu ya Call Traffic Analysis Report. Huu mfumo wa Convex kama nilivyosema awali unaitwa Convox, unaturahisishia sana katika uendeshaji wetu wa huduma na ni mfumo wa kisasa kabisa unaoturahisishia kwanza kwenye swala la muda, pili kwenye swala la uchakataji wa taarifa, lakini tatu kwenye uhifadhi wa data au uhifadhi wa taarifa. Mahakama sasa hivi sio tu kwamba tunasikiliza mashauri bila kuandika mwenendo wa mashauri, lakini pia hata tunaposikiliza malalamiko au tunaposikiliza mirejesho ya wananchi hatutumii tena kalamu sasa hivi. Sisi tunamsikiliza mwananchi, mfumo wenyewe unarekodi kila kitu, na hata vile tunapompa sisi mwananchi mrejesho kuhusiana na kile alichotuwasilishia, kwa mfano kama ni lalamiko la jambo fulani, tunalitoa kupitia mfumo una rekodi na mwananchi naye kule anapata hizi taarifa sahihi kabisa na kwa uhakika. Lakini vile vile mbali hapo awali nimesema kuhusiana na mpango mkakati wa mahakama ambao unafikia tamati mwaka huu 2025 na ambao umeanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja Mahakama Tanzania, na tukiangalia nguzo ya tatu ambayo pia inatoa majukumu ya kituo cha mteja Mahakama Tanzania, tuna mkataba wa huduma kwa mteja tunaita Client Service Charter. Huu mkataba ni wa mwaka 2020 lakini unaendelea kutumika. Tukiangalia ukurasa wa tatu wa mkataba huu umeeleza haki na wajibu wa wateja wa mahakama. Ukiangalia kwenye swala la haki, kwa mfano, mteja ana haki ya kusikilizwa na ana haki ya kuwasilisha maoni. Kwa hiyo kituo cha huduma kwa mteja vile vile kinawezesha kutekeleza mkataba huu wa huduma kwa mteja. Pale mteja anapotoa maoni yake tunamsikiliza, na tukimsikiliza tumetekeleza ile haki yake ya kusikilizwa, na hatimaye anakuja kupata majibu sahihi. Kwa hiyo kituo cha huduma kwa mteja kimeanzishwa kwa kupitia kama nilivyosema mpango mkakati wa mahakama, lakini pia kwa kurejea mkataba wa huduma kwa mteja. Kwa maelezo hayo kwa ufupi kabisa, ni wazi kwamba sasa mmeweza kugundua kituo cha huduma kwa mteja kipo kwa ajili ya kutekeleza kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo yenyewe imejikita kuangalia Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazohusika na huduma za haki madai kuelekea katika mpango mkuu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Na vile vile kituo cha huduma kwa mteja Mahakama Tanzania kipo kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi kupata huduma, na lakini vile vile kurahisisha mahakama kupata mrejesho kuhusiana na huduma zake au kuhusiana na mashauri mbalimbali ambayo yanaendeshwa na Mahakama ya Tanzania. Kuanzisha hichi kituo kuna faida gani kwa wananchi? Hichi kituo kama nilivyosema awali, sio tu kina faida kwa mahakama kuweza kupata mrejesho kuhusiana na huduma inazozitoa, lakini kwa mwananchi imerahisisha, badala ya mwananchi kutoka huko alipo kwenda kutafuta viongozi ili aweze kuwasilisha mrejesho wake au kuandika barua na kukaa muda mrefu kusubiri majibu ya barua yake, anapiga namba hii ya bure ya 088 200 750 247 moja kwa moja anasikilizwa na anapata mrejesho pale pale. Kwa hiyo imekuwa muda wa mwananchi, lakini imekuwa gharama pia ya mwananchi kusafiri na kwenda kuwaona viongozi, lakini vile vile imepunguza usumbufu wa huyo mwananchi ambaye angetumia muda mrefu badala ya kufanya shughuli za kujenga uchumi, basi angekwenda kusafiri, lakini sasa anapata muda mwingi wa kujenga uchumi au kuchangia uchumi kwa kutumia kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania kwa kupata majibu kwa muda mfupi na kuwasilisha mrejesho wake. Mimi naitwa Hamza Marishi, ni hakimu mkazi ambaye kwa sasa ninahudumu katika kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania. Nawakaribisha sana kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania, na tunaomba sana muweze kusambaza namba hii kwa wananchi ili iweze kuwafikia, namba ya bure 088 0800 750 247. Asanteni kwa kunisikiliza.